Ni WEEKLY REPORT ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022, na msomaji wako ni mimi Anko G, na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na mvua kubwa iliyoambatana na upepo pamoja na mawe imeathiri mashamba ya wakulima wa kijiji cha Ibuga, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania.
Mahindi yameanguka, tunavuna kabla ya wakati wake, lakini maharage yamepigwa na mvua ya mawe. Tumeingia hasara kwa kweli. Wananchi bado hatujawa na nafasi nzuri ya kusema tupumzishe akili, lakini kwa kweli tumelima, tumeingia hasara kubwa.
Na pengine mvua kama hizi huwa zinanyesha mara kwa mara au huwa zinanyesha kwa kipindi fulani?
Kwa msimu huu hii imekuwa ni mara ya kwanza mvua za mawe kunyesha, na hii ilikuja ni mpya kabisa, ni mvua kubwa na mawe yalikuwa mengi sana. Ndiyo.
Tunaona kwa huku Hangazani asilimia kubwa sasa hivi mnapanda maharage na wengine wameanza kuota, wengine wanaendelea kupanda. Kutokana na hii mvua, vipi kwa yale maharage ambayo ndio yalikuwa yameanza kuota?
Kwa yale maharage yaliyokuwa yameanza kuota, kwa kweli sasa tulitegemea kwamba yanaanza kutoa majani ya kwanza, lakini kwa sasa tumebaki ni tumiti tu. Kwa hiyo ili aje kuweka majani ya pili tunapata wakati mgumu, hatuna tumaini katika hilo mpaka tupande upya.
Yaani ninavyoona, yaani mvua ya jana imeathiri sana sana sana, kwa sababu katika maeneo yangu yaani mazao yaliyokuwemo yote yameharibika, na nyumba pia Na nyumba zimeharibika kwa sababu kuna mabati yametoboka toboka na upepo pia ulikuwemo, yaani mambo mengi yameharibika.
Nyumba imeharibika.
Kwa hiyo labda mimi tu ambacho ningelisema, ningeomba kama serikali inaweza ikalitazama kwa jicho la tatu. Ndivyo ninavyoona mimi kabisa, kwa sababu hali hii sio nzuri.
Tunachokiomba ni kama msaada kabisa kwa Mungu. Yaani tunapoangalia tu mbele na nyuma hatuna jinsi kabisa. Kabisa yani tulivyo tumetetereka sana.
Kwa hali halisi kwa mkulima wa Ibuga kwa sasa, kwa mwaka huu amepata changamoto. Kwa sababu tegemea mazao haya ndio apate kwanza matibabu, apate pesa ya kusomesha watoto, bado apate na chakula chake mwenyewe cha kujikimu na maisha mengine apate kuendelea. Sasa mazao mengine yamekufa. Kwa hiyo mkulima wa huku Ibuga kwa mwaka huu ana changamoto ya maisha kiasi kwamba hata matumizi yake hayawezi kupatikana.
Watumiaji wa barabara inayoanzia Juruligwa mpaka Mndimanga katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo, huku wakiomba serikali kuitengeneza ili kuweza kunusuru wakazi na watumiaji wa barabara hiyo.
Changamoto ni kwa kweli barabara hii haifanyiwi ukarabati vizuri. Maana imefanyiwa ukarabati nafikiri mwaka 2015.
2015 mpaka leo hii 2022.
Yaani kipindi cha uchaguzi wa madiwani na rais.
Okay, kwa hiyo unamwambia nini sasa, unawaambia nini viongozi wa huku kuhusiana na hii barabara?
Viongozi wa huku nawaambia jitahidi kufanya juu chini wahakikishe barabara hii inatengenezwa vizuri.
Sawa, lakini
Kwa sababu yani inawapa shida wanaosafiri kupitia barabara hii. Sana sana hawa nani wa motokaa, hawa nani wa pikipiki wanapata shida sana, na hata nani wanaotembea kwa miguu wanapata shida.
Wewe ni mkulima?
Ni mkulima.
Umekuwa unapata tabu gani sasa ya pale unapokuwa na mazao yako kusafirisha kupitia hii barabara?
Nakuwa na tabu ya kupitisha mazao yangu ninapotoka shambani.
Kwa hiyo mwambie sasa ambaye kiongozi anakuangalia hapa, diwani, mbunge na viongozi wengine, hata Rais Samia, unamwambia kitu gani kuhusiana na hii barabara yenu?
Yaani kuhusiana na barabara hii mimi nilikuwa naomba serikali isaidie, na hasa kupitia madiwani na mkurugenzi na huyu rais wetu Samia Suluhu.
Hii tatizo la hili barabara kwa kweli tunaliona. Sisi kama wakazi wa eneo hili tunapata shida wakati wa mvua, maana mapikipiki wanaosafiri kwa pikipiki wakati wa usiku sisi tunasema hatulali kabisa. Maana unasikia mtu tayari kashaanguka, kwa hiyo inabidi utoke nje uje kumsaidia.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto mpaka hata usiku watu wakipita wanaanguka na mnakuja kuwasaidia.
Ndio.
Sasa unawaambia nini sasa viongozi ambao wanahusika na hili eneo kuliangalia kwa jicho la tatu, hususan hii barabara kuirekebisha?
Mimi ninachokuwa naomba kwa viongozi wangetusaidia kwa kweli, wakaitengeneza hii barabara kwa sababu tunapata shida sana.
Yaani kama mwenyekiti wa kijiji aliwahi kuleta hata wanatasafu wakaweka mawe wakajitahidi, lakini hapa kuzama ndo shida yani. Hata kama ufanyeje lazima hata mwenye pikipiki hawezi kupita.
Kwa hiyo changamoto yenyewe imekuwa inawaathiri vipi kama wanakijiji ambao pia mnatumia hii barabara?
Tunaomba kama serikali hivi walete kama mora muwaga kama kwenye hii karavati hivi watusaidie ili kuitengeneza. Kama sisi wenye maeneo haya maharage wanayakanyaga kama vile gari ikizama, hususa tunapata kama changamoto ya kuwapatia majembe ya kuweka ya kutematema hivi.
Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wajitokeza na kushangilia kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyokuwa amekamatwa na kushikiliwa kwa miezi 8 na kuachiwa huru kulingana na makosa ambayo yalikuwa yakimkabili ikiwemo la uhujumu uchumi pamoja na ugaidi baada ya kubainika alikuwa husiki. Mwenyekiti wa Chadema pamoja na wenzake wameachiwa huru kutokana na kesi ambayo ilikuwa ikiwakabili ikiwa ni pamoja na uhujumu uchumi pamoja na ugaidi. Hii ni kufuatia mshtaki ama mwendesha mashtaka DPP kusema kwamba haoni haja ya kuendelea na kesi hiyo, ambapo yameshuhudiwa maandamano ya wapenzi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam, na mambo yalikuwa hivi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akutana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe baada ya kuachiwa huru Ikulu jijini Dar es Salaam.
Ndugu yetu Mheshimiwa Mbowe leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye leo ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulilozungumza kwamba Tanzania hii ni yetu wote, tunatakiwa kushirikiana kujenga Tanzania, na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana kwa misingi ya haki, na kwamba tunaposimamisha misingi hiyo, kuaminiana, haki na kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndio makubwa tuliozungumza.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameridhia tukutane, na nimeona ni jambo la msingi sana kuja kumuona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha takriban miezi 8. Mazungumzo kwanza nimemshukuru Rais kwa kuwa concern, yani kwa kujali. Lakini la pili, tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki. Na pale neno haki linapotawala, basi amani inakuwa ni automatic. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kuijenga haki katika taifa letu, na kila jambo iliwepo bunge ama taasisi nyingine yote ya umma, vyama vya siasa, vyama vya upinzani, chama kinachoongoza, vyote viweze kuihubiri haki. Na tukihubiri haki, amani itakuwa ni automatic, wala haitakuwa na tatizo. Sasa ili kuweza kufikia misingi hiyo, kuna umuhimu sana wa kuaminiana, kujenga trust. Tumekuwa tuna urafiki wa mashaka kwa muda mrefu na viongozi wa vyama vyetu vikubwa viwili. Kwa hiyo tumepitia madhira mengi ambayo hatuhitaji wakati wote kuyataja, tunahitaji tutoke hapo.
Twende mbele, tufanye siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, kuisaidia serikali ifanye majukumu yake vizuri, serikali nayo hakikishe kwamba na sisi tunafanya majukumu yetu vizuri, demokrasia itamalaki katika nchi yetu, pawe na furaha ambayo mama tayari ameshaanza kuijenga. Kwa hiyo sisi tumempa mama hiyo assurance, naye amesema atatupa yeye hiyo guarantee kwamba hayo yatafanyika, na sisi tuko tayari kumpa mama ushirikiano, na tunaomba ushirikiano kwa Tanzania wote, wampe mama ushirikiano, watupe ushirikiano, tuijenge nchi yetu yote. Tunapenda maendeleo na tunataka mama na serikali yake wasaidie kuyapata maendeleo yetu.
Na hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufungia wiki ripoti katika wiki hii. Ulikuwa nami Anko G. Niwashukuru wote ambao wamefanikisha kukamilisha wiki ripoti katika wiki hii, lakini pia nikushukuru wewe ambao umetazama wiki ripoti ya wiki hii, ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2022, na ulikuwa nami msomaji wako Anko G. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Simamia TV na simamia.com, lakini pia usikose wiki ripoti ya wiki ijayo.